Finali tayari.
Fainali tumeingia kibabe, fainali tumeingia kibabe, huku tumempiga 2-0, kule kwake kajitani kapata goli moja. Na kombe linakuja Jangwani. Kombe linakuja Jangwani.
Kuna mtu anasemaje? Anasema bwana, hiyo imekuwa kama vile utani utani tu, lakini ni kawaida tu.
Utani anafanya Simba mara 4 robo na kilo moja. Utani utani na Simba robo robo na 4 kilo moja. Mimi Yanga sifanyi utani. Nimeingia fainali kibabe. Niko serious. Mbele ya kocha Nabi, uongozi GSM,
Kwambiaje? Sisi tunamfanya kama tulivyomfanya Mazembe, kama tulivyomfanya kule nini? Nakwambia hivi kaka, sisi ndio Yanga baba. Ngoja basi, muulize Mazembe. Muulize Mazembe. Muulize Mazembe kafanya.
Bwana,
Sasa hivi wanasema sisi, unasikia? Simba wanachosema wao, wanasema sisi tunakutana na timu mbovu, lakini kwenye hizo timu walizokutana nazo wameenda mara 4. Kama mwanamke anakata viuno tu mtoto hana.
Umesikia hamna kitu? Wanajua ukweli, wananipinga wanakataa ukweli. Nisikiliza kwa umakini. Wananipinga kuhojiwa kwa sababu wanajua nitaongea ukweli. Na siku zote Watanzania hawapendi kuambiwa ukweli. Ila mimi huwa napenda kusapoti chochote kile kizuri. Nikimaanisha kwamba hebu fikiria, niliwahi kutabiri kabla ya mechi 4 au 6. Nimwambia Yanga asipofika finali nitalilaumu benchi la ufundi.
Mtani nini? Mtani.
Na kwa nini nazungumza?
Mtani?
Kwa nini mimi kweli mtani? Kwa nini nimezungumza hivyo? Kundi la upande ule pale wote ni kundi bovu. Lile ni kundi bovu sawa sawa na odi ya vichaa lazima apatikane mwenye nafuu kati yao. Sio umeelewa?
Nakwambia kweli. Mpaka Yanga anafika hapa. Mpaka Yanga anafika hapa, Simba ndo kampeleka. Nani? Simba ndo kampeleka mpaka Yanga anafika hapa. Simba ndo kampeleka.
Umemsikia huyo?
Ngoja. Katika timu, ngoja. Katika nane bora, niambie timu El Ahly, Raja Casablanca, Wydad, Mamelodi, niambie mmoja wapo ambao anashiriki michuano ambao anashiriki Yanga. Hata wao wanaenda kushiriki Super League. Niambie mmoja wapo ambao anashiriki michuano ya shirikisho.
Wewe muone kama jamaa vile kama amezungumza ukweli.
Hawa kama machizi. Chizi anatoka hapa mpaka Morogoro anaokota makopo. Mimi nimetoka hapa mpaka Morogoro. Huyu kama chizi anakwenda mbali mrefu anarudi na makopo.
Toka Tanzania ianzishwe, toka Tanzania ipate uhuru mpaka tunafika na ndevu zetu hapa. Ulishaifikia wapi? Timu imeleta imeingia finali.
Yanga imetoka 35, Simba 36, sehemu 77 ya kanambia 90. Nikamwambia ile sehemu ni wajanja. Walipozaliwa tu wakaambiwa kachague rangi. Mara ya kwanza akakimbia kwenye rangi nyekundu. Kwa Simba kufika Simba kutana na rangi hizi mbili, nyekundu na nyeupe. Kucheka nyekundu akasema kwanza ni rangi ya warembo mdomoni, pili ni rangi ya hatari, wakaitema. Kwenda nyeupe akasema kwanza ni rangi ya manesi hospitalini, pili rangi ya kufanya kazi buchani, wakaitema. Kwenda Yanga kutana na rangi ya manjano ya kijani. Matembele, mchicha, kisamvu na kadhalika, wakabeba wa. Hawajakaa vizuri kutana na manjano. Mama yangu ni uchumi kwa maana madini mpaka Magu amejengea uzio Mererani. Hawajakaa vizuri kutana na rangi nyeusi. Sala sisi wenyewe wa Afrika wasio kwenye kusi Al-Shababu au Boko Haramu au IS au waganga wa kienyeji. Nikawaambia kwa hiyo ukiona paa utazani pe, na ukiona pe utazani paa. Hasa kama unabisha wewe ni mbishi wa kurisi, hata upelekwe India uponi, kwa sababu bishi wa kurisi hauna dawa. Na kwa hiyo nauli yako nunulia matunda poli majumba ule itakusaidia kuliko kwenye kikohozi. Tanzania sasa kuna nchi mbili. Nchi moja inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wake Daktari Samia Suluhu Hassan, makamu wake Philip Mpango kutoka Tanzania bara. Nchi ya pili inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Wenye Nchi wa Tanzania. Rais wake Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji kutoka Zanzibar.